Na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.
Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani anayegawa amani, anayetoa amani. Na amesema hivyo katika Yohana 14 mstari wa 27. Yohana 14:27 na nukuu: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wote waliotangulia walitabiri mengi zaidi, walitabiri habari za ujio wa Masihi ambaye alitarajiwa akifika atashughulikia changamoto ya uhuru wa kisiasa wa nchi ya Israeli. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo yupo duniani akihubiri na kufundisha, bado Wayahudi walikuwa wanamsubiri Masihi mtawala wa kisiasa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anajitambulisha kwamba mimi ndiye yule, walishindwa kukubaliana na yeye kwa sababu hajihusishi moja kwa moja na kuwakomboa Waisraeli kisiasa. Hiyo ndiyo changamoto ya Wayahudi wa karne ya kwanza, Yesu akiwa duniani katika mwili. Kwa hiyo wao walikuwa wanatafuta amani ya kisiasa, wanatafuta uhuru wa kisiasa ili wafanye mambo yao kwa amani kisiasa. Na hata Yesu alipokuwa sasa anawaaga wanafunzi wake kwamba anajiandaa kuondoka, wakawa na uoga kwa kusema, sasa unatuachaje? Maana tulidhani kwamba wewe ndiye ukutupatia uhuru, haki na utawala kama taifa huru. Ndio maana wakati wamemsindikiza Yesu siku ile ya kutwaliwa kwake, kunyakuliwa kwake, swali la mwisho lilikuwa ni kurejea kwenye kile walichokuwa wamekitarajia toka mwanzo, kwamba je, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Kwenye Matendo 1:7. Kwenye Matendo 1:8 akawaambia, haina haja nini kujua mambo ambayo Mungu amejiweka katika mamlaka mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa tukirejea katika maandiko niliyosoma mwanzoni, Yesu anasema amani yangu nawapa.
Hakuna binadamu yeyote mashuhuri, awe wa kidini au wa kisiasa, ambaye alikuwa na ujasiri wa kusema mimi nawapa amani. Ni Yesu peke yake. Na amani anayosema kwamba anatoa ni tofauti, na anaitoa kwa namna tofauti na ile amani ambayo ulimwengu unaisemea mara nyingi. Mpaka sasa tunapozungumza, kuna nchi zaidi ya 16 duniani ziko katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, vingine ni vita vya kigaidi, vingine ni vita vya nchi na nchi, inayoongoza ikiwa ni Urusi na Ukraine. Vingine vimekuwepo kwa muda mrefu na mauaji yanaendelea, majeruhi, vifo kwa maana ya raia wa kawaida tu, wanawake na watoto. Na tetesi za vita hizo zinaongezeka, hazipungui. Lakini tuna taasisi la kimataifa linaitwa Umoja wa Mataifa ambalo lina majeshi ya amani ambayo yapo katika kila nchi ambayo vita ipo. Mpaka ninapozungumza hivi sasa, katika nchi ambazo tayari vita vinaendelea na majeshi yanayoitwa ya amani yapo katika nchi hizo, bado hayo majeshi hayajaleta amani katika hizo nchi. Hiyo ni ushahidi ulio dhahiri. Na mahali pengine majeshi hayo yametuhumiwa wenyewe kuharibu amani zaidi kwenye nchi hizo. Yesu Kristo anasema amani yangu nawaachia. Kumbuka hawa ni kizazi cha Wayahudi waliomwamini, ambao tayari kwa kumwamini Yesu wametengwa na jamii ya Kiyahudi, wakionekana ni waasi na wanachukiwa kwa sababu ya kuambatana na Yesu. Ndio aliposema kwamba anaondoka, waliingiwa na woga. Akasema, amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa. Ni amani gani hiyo? Unajua, wakati kuna changamoto, ziwe za kimazingira, ziwe ni za kiafya, ziwe ni za njaa, na matishio mengine yoyote ambayo yanamkabili binadamu anapokuwa hai, nafsi yake inajaa woga, inajaa hofu. Hata kama kuna uhuru wa kimazingira, hakuna vita vya ana kwa ana vya kiraia, lakini zikiwepo changamoto hizo nilizozitaja na baadhi yake kama zimechukua nafasi kubwa, wahusika nafsi zao hazina amani. Yesu anasema, amani yangu nawapa, nawaachia. Unapomwamini Yesu na ukajiunganisha naye kiimani, kiroho, anakuweka huru. Unaupata uhuru kamili, uhuru toka magereza na vifungo vya dhambi na shetani. Unakuwa huru kweli kweli. Na uhuru huo ndio Yesu Kristo aliyouleta na kuutanguliza huo kwanza Kwa sababu ndio uhuru mama. Unashughulikia utumwa ulioingia katika bustani ya Eden kwa binadamu wa kwanza. Walipofanya ile dhambi wakajificha. Mungu alipokuja walijificha. Alipowauliza wakasema tumejificha. Maana yake imeandikwa waliogopa. Waliogopa. Dhambi ikiingia moyoni inaleta hofu, woga, kuto kujiamini, kuto kuhisi kuwa huru, kwa sababu dhambi ni roho. Na anasema Yesu, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na Yesu Kristo ndiye anayetoa uhuru kupitia kweli yake ambayo ikikuingia tayari imo nguvu ya kuangusha ngome za dhambi zilizoshika nafsi yako, fahamu zako, mwili wako. Yesu Kristo ana mamlaka ya kukuweka huru, ukawa huru kweli kweli, ukaondoka katika utumwa huo ambao ni tishio kwanza kwa hatima ya maisha yako. Ghadhabu ya Mungu iko juu yako, na likitokea la kutokea ukaondoka duniani, sasa unakokwenda siko ndiko unakotaka kwenda, lakini ndiko ulikochagua kwenda, na utaenda ambako ni kubaya. Pokea amani ya Kristo ikuweke huru, kwa sababu anayesema hivyo ni Yesu mwenyewe. Hawa aliwaambia, nawaachia amani itakayowafanya muwe huru na ujasiri, hata kama mazingira yanayowazunguka ni hatarishi, si rafiki, lakini mtakuwa huru kweli kweli, na uhuru huo utawafanya ninyi muwe mashahidi wangu. Watawatambua ninyi kwamba ninyi sio raia wa dunia hii, hata kama mmo katika dunia hii. Wimbi ambalo, na sio wimbo tu, yako mawimbi ya aina nyingi ambayo yanatishia. Hiyo vita, mmomonyoko wa maadili, njaa, hali mbaya ya uchumi, poromoko la uchumi, hakuna ajira na mazingira yanamomonyoka, ndio tabia nchi hizo. Yote hayo ni mazingira ambayo si rafiki, na nikuhakikishie hayatakuwa rafiki kesho wala kesho kutwa, lakini bado tupo. Tunafanyaje? Yesu anasema, amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa, msiwe na woga. Mwambie mwenzako, pokea amani ya Yesu, usiwe na woga.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo.
Kutana na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.